Utatoka umeloa damu au mavuzi atakushuka. Tuheshimiane na tena mnikome, mkanifute. Na sitaki kutajwa kwenye mdomo wa mtu. Mkanifute kwenye posti yenu. We Cutie Mavuzi, kanifute kwenye hiyo posti. Utajua utanilamba, utanisafishaje? Kanisafishe. Kanifute pale haraka iwezekanavyo, kanifute. Sicheki na kima mimi, sicheki na mavuzi yakaota nikanyoa. Mimi nacheka nacheza na Samia, nacheza na kinembe cha Samia. Sichezi na kinembe cha mdudu wa aina yoyote. Kwa hiyo tulizeni, tulizeni mapapa yenu. Nyoeni mapapa yenu ya tulizeni. Safisheni mapaja. Mapaja meusi mnawatumia watoto wa kiume.
Jeshi, jeshi,
Mapaja yana ukoko, yanaunga, eti unakaa Ulaya. Paja leusi, tako jeusi.
Sema.
jeshi.
Acheni ufala, hata sisi tuna midomo.
Mwisho wa siku mimi nakwambia kitu kimoja.
Na mnapotuchokozaga tunaongea, msituambie kabisa nyoko wala nyokolo.
Mimi hawa ninawajua kitambo na wapo wengi na hadi kuna wanaume pia tupo nao humu kwenye movement, sio wenzetu.
Mmeanzisha wenyewe. Sasa tulieni dawa iwaingie. Si mmeanzisha wenyewe, tulieni dawa iwaingie.
So hawa dada wanachoongea ni kitu cha ukweli na wapo sahihi.
Kuleni paraseta mbili mara tatu hiyo. Chukueni panado hiyo, dozi hiyo, mbili mara tatu.
Mimi nasimamiaga upande wa kweli tu, mimi nasimamiaga kwenye haki.
Kunywa dozi kuingie. Domo la mama yako na we kuma la mama yako hapo chini, msenge we mapungu kunuka wewe.
So
Mdomo unaongelea mavuzi, unaongelea
maisha yenyewe. Kwa hiyo jeshi, waacheni waongee. Ah, mambo yanauma.
Sitaki usenge we Cutie Mavuzi, nenda kafute jina langu pale.
Kwa nini tuishi
Utajua utafutaje.
kwa nini nafikiri tupo na watu kwenye movement alafu sio wenzetu? Mimi mwenzenu kitambo nilishawaona, ndio wale ambao mliowasikia kwamba Samia amewapa mamilioni ya mahela kuja kutuvuruga sisi kwenye movement. Kwa hiyo wakaja na kikundi chao cha kujifanya kwamba wao ni waelimishaji vizuri, wanajifanya intelligent, wana akili nyingi sana kutuzidi sisi. Waishatuona kama sisi wakina Trump wakina Kasama tunapayuka payuka tu. Kwa hiyo wao wamekuja kama intelligent people kuja kutuvuruga sisi nao wanapiga. Ndio maana waga napanda nasema kuna wenzetu wanajifanya kama wanapiga nondo kama sisi, lakini sio wenzetu, ni wametumwa, ndio wamepewa hela na hadi majina yao ya ukweli wengine mimi nawajua, sema tu nyie hamnijui mimi ni nani. Ndio maana hapa tunachukuliana poa, kwa sababu ndio hivyo hivyo, ila mimi nawajua ni wengi, na wewe yote anayenisikiliza hapa ujue mimi nakujua.
Sasa we King, nisikilize, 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 sikiliza King, King, we King, King,
Sema ndio maana nimesema nitafungua live yangu siku nitataja mmoja mmoja, alafu na hakuna chochote unaenda kunifanya. I don't scare
King, King,
Jamani
anyone.
King,
I don't give anyone fuck motherfucker.
tupeane muda kuongea.
Hey, subiri.
King, King, unaongea sana, unaongea ukweli.
Hey, nasema ukweli man. Jeshi ulisema mi siongei na dakia, si ndio?
Mimi uongee, mimi ndo nakuadandia, ndio maana mimi nasemaje?
Naomba niongee basi na mimi au?
Nasema hivi, mimi sitakagi unafiki.
Wewe unasemaga mi siongei, naongea sasa.
Mimi nataja mtu.
Wewe mbona unadandia sasa na wewe?
Mimi habari ya kusema, mimi habari ya kusema eti oh, nitawataja, mimi sitaki kusikia.
Mimi nitafungua live yangu nitawataja mwenyewe.
Kama wanawataja watu wataje hapa hapa, Wataje hapa hapa.
Hapa mtasema na mimi na chamba hamna.
Habari ya kusema eti utawataja, mimi sitaki kusikia.
Hapa ni hii sio yangu leo babu, hii sio yangu. Hii ni nini ya wanawake wameumizwa kimpango.
Sio yako vipi? Basi wewe pia ndo hao hao, wewe pia ndo hao hao, kwa sababu wewe kama kweli unawajua, kwa nini usiwataje? Mbona mimi nataja? Siku hiyo mimi nimepanda kwenye live ya Jeje nikamkuta Makaroti yuko pale juu, mimi nilikiwasha muda ule ule pale pale nilipomkuta, nikauliza huyu jamaa kafuata nini hapa juu na kwa nini yupo? Oh, sijui tushaelewana. Mmeelewana naye kivipi? Nikaoji pale, nikatoa pasopa zangu, na kweli watu wakaniunga mkono, ikaonekana Makaroti hatakiwi, akionekana ale block, tukawa tumemalizana naye pale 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 pale. Sasa wewe unaposema nitawataja, nitawataja, mimi ndo haya mambo nisiyoyataka. Kama kuna kitu cha ovyo, sikiliza. Kama kuna ndo nakwambiaje, kama kuna kitu unakijua unatakiwa useme.
Akina Makaroti bwana. Kuna watu sio akina Boke. Boke alishajitoa kila mtu anamjua. Boke alishajitoa kila mtu anamjua.
Umesikia?
Hatutaki
Sio hao.
Sio kajitoa ni
mwataje hapa
Yaani tuko nao
ajui.
hao wenu, hatutaki mwataje, tunadili na hao akina Kiuti Maria.
wengi. Hao akina Cutie Maria, hao akina nani ndio hao wametumwa.
Kaka The Mask Just, karibu. Jeshi na nani, naomba tumpe nafasi huyu kaka hapa chini.
Acha mambo yako bwana na wewe. Wewe unafikiri mimi na wewe siongee ukweli?
King, jeshi, naomba tumpe mtu nafasi hapa.
Asanteni sana. Kwanza poleni kwa hizi changamoto zinazotokea kwamba habari zinaenda huko za kuwashusha watu wengine morali, umeona eh? Hii haipendezi katika kipindi tulichokuwepo nacho. Kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho tunatakiwa kupambania yale tuliyoanza mwanzo, lakini haya maneno madogo madogo ambayo yanaendelea hivi yasiturudishe nyuma. Mimi ndio iko tu kitu ambacho nataka kuambia wenzangu. Haya maneno yanaendelea, labda kama kikundi hiki kinazungumza kwa kundi lingine wanasema vibaya, kundi hili linasema vibaya, hivi vitu visiturudishe nyuma.
Na pia kama kuna kwa nafasi ya sasa hivi ya watu kutoa moyoni, basi mnatakiwa mwayatoe moyoni yote yaishe, ili mkijua kabisa tukiamaliza leo ya moyoni, kesho tunaanza kipengele chetu cha ukombozi. Ukombozi hatujakamilisha, ndugu zetu waliokufa hadi leo bado
Ndio maana tuko hapa kaka Zemax, umeongea kweli. Ndio maana tunatoa ya moyoni, yakiisha tumemaliza, tumefunga.
yeah.
Kweli kabisa bro, that's true.
Yeah, mimi naunga mkono kabisa mnatoa moyoni, lakini tukumbuke kabisa kabisa tutakapotoa moyoni tupate nguvu kesho tuache za kuendelea mapambano. Sijui kama nyinyi mnajua ndugu zangu kwamba kuna damu zinatulilia ambazo tarehe 29, 30, 31 zilikuwa zimemwagika. Zile damu mimi naziona kabisa binafsi zinalilia. Nafikiri hata wewe mpambanaji mwenzangu ile damu inakulilia. Kwa hiyo sisi tusisahau haya masuala mengine yote ya kugombana, kuchambana hivi watu wamekosea na nini, sio kwamba vitu vigeni hivi ni vitu katika maisha vipo. Kama mtu kweli amekukosea basi zungumza ya moyoni yote, mseme mseme mseme. Lakini hata kama wewe nani labda Chuga umemkosea mtu mwingine akikusema, basi wewe usichukulie personal, unachukulia kwamba shaba yako. Kama hapa nimeona Chuga umeongea vizuri kabisa kwamba wewe unamtukana ni Samia ambaye kinembe chake kimekaa usoni. Kwa hiyo na sisi wote tunaendelea kumtukana yule yule Samia, adui yetu Samia. Haya mambo mengine yote yasitukatishe tamaa wala yasirudishe nyuma. Hivi ugomvi, kutofautiana ni vitu vya kawaida, lakini tukumbuke kabisa adui yetu mkubwa ni Samia, adui yetu mkubwa ni CCM. Kwa hiyo tuweke akiba ya nguvu za kesho kwenda kupambana na adui yetu. Mimi ndio hilo tu nilikuwa nasema kwamba haya maneno yaliyotokea yasimkatishe mtu tamaa yoyote katika kundi hili na kundi lingine pia wasikate tamaa yoyote. Pia kama kuna uwezekano wa kuepuka maneno madogo madogo tuyaepushe, ili tuendelee na mikakati kuelekea katika ukombozi. Damu zinatulilia, damu za ndugu zetu zimefukiwa mashimoni, wazazi walokufa ndugu zao wanalia leo hii, familia zinalia, na sisi tuliahidi kabisa walichokula kiapo kwamba wakianguka chini tuwakanyage, tusonge mbele. Tumewakanyaga, tumesonga mbele, sio kuja kufanya ugomvi au kurudi nyuma. Kusonga mbele maana yake tunatakiwa tulikomboe taifa, tulirudishe ili rudi furaha kwa kila mmoja ambaye alipoteza ndugu yake na sisi wenyewe. Ndio hiyo tu ndugu zangu, tuko pamoja, endeleeni.
Kaka The Mask, yani sisi hizi mambo sio mambo zetu, ila kuna watu ambao wamekuja wanatulazimisha tufanye hizi live kuzifanya kama ziwe za kujibizana. Yani kuna watu wanalazimisha, kila tukitaka kuzimaliza wanatulazimisha, lakini hatua iliyofikia The Mask, unaweza kapiga nondo hapa, baadaye waposti nondo uliopiga ya kumsema Samia, wanakuja kurekodi vitu ambavyo mimi na wewe tunabishana, ndio wanaviposti. Alafu ni mwanaharakati, wewe ni mwanaharakati. Kwa nini tusimseme? Kama tunamrekebisha Samia anakosea pale, anatuletea madharau tu wakati anasema mliandamana, kwani nyinyi nyie wazee niliwatuma watoto wenu waandamane?
Na kweli.
Si tunamrekebisha kwamba kwa nini anatuambia hivyo Samia? Tunapokasirishwa na Samia na watu ambao wanatuletea ushuzi katika harakati lazima tuwaseme. Hakuna kufumbiana macho.
Na kitu chengine, wakisikia sisi
Amechukua kaposti, sio Twitter tu, sio nani, sio TikTok tu, kaposti Twitter, kaposti mpaka Instagram, watu zaidi ya 1000 wameangalia sasa hivi. Maana yake nini? Alafu wanasema hao wanaharakati kweli wako serious. Maana yake nini? Alikuwa anatafuta nini?
na kitu chengine ambacho wanachokifanya
Amefuatwa kabla haijaenda kutweet huko, kaambiwa shusha posti, akasema si shushi, nataka waumbuka, namuumbua umalaya wake kuma mamae zake. Anaumbua nani?
na kitu chengine wanachokifanya wanashusha harakati zetu ili
Anatuumbua yeye, anatuumbua sisi. Mbuzi kabisa huyu.
Jamani, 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 na mimi na neno kidogo hapa.
Alafu tumnyamazie.
Habari zenu?
poa. Karibu.
Karibu.
Nimeona watu ambao kidogo wanakatisha tamaa wengine, lakini na mimi ngasema ngoja nipande na mimi niongee machache ya kwangu. Hizi live tunazozifanya zina matokeo makubwa sana na zimeshazaa mafanikio makubwa na bado zitazidi kuzaa mafanikio makubwa na hatimaye watatoka tu madarakani kwa namna yoyote ile, kwa sababu mpaka dakika hii ninavyoongea na nyinyi, mpaka dakika hii ninavyozungumza na nyinyi, hiyo tume feki, tume ya Chande feki kabisa hiyo, imetafuta watu wa kuwahoji, imewashindwa, wanatafutiza watu wa kuwahoji, imeshindikana.
Watu wengi magari yanakuja kule pale. Agency kwa Kenya ambazo na section kwa Kenya ile ya pale ya juu ni upande wa hizo stock
Jana kuamkia leo wameomba waongezewe tena siku 21 zingine.
kashia wa Kenya.
Kumbukeni walishaongeza siku 42, walitakiwa malize sijui lini. Jana muongezewa tena zingine 21, so mpaka tarehe 24 25 huko mwezi Aprili. Hivyo vitu vyote ni matokeo ya live tunazozifanya everywhere. Kwa hiyo ninawatia moyo ndugu zangu, asiwepo hata mmoja wa kukata tamaa juu ya hii vita. Hii vita ni kali, tunapambana nayo, iwe mvua liwe jua.
Iwe mchana iwe usiku, mapambano yanaendelea. Kinyamkera chochote kitakachojiinua kwa ajili ya kukatisha tamaa wengine ni kupiga chini na kusonga mbele. Hakuna kukata tamaa,
Mwanaume mwenzangu, asante kaka. Wewe wewe mkweli.
hakuna kukata tamaa, kwa sababu kila kinachofanyika sasa hivi kinaenda viral dunia nzima. Hakuna watu ambao wako makini kufuatilia live za TikTok kama watu wa TIS. Hakuna watu ambao wako makini kama wakufuatilia live hizi kama mashetani ya UVCCM. Kuna matakataka kule mengi tu yanafuatilia hizi live, na wao wakiitisha live zao hazina watu, isipokuwa tu chini pale kwenye comment section utakuta watu wanaporomosha matusi kuyatukana hayo ma UVCCM kwa sababu hakuna ambacho wanachokiongea. Lakini ndugu zangu, naombeni kitu kimoja. Kuna mpuuzi mmoja hivi anaitwa Mwaipopo, kama mshai kumfuatilia huyo mjinga huyo, amekuwa ni tatizo sana. Naombeni mumtembelee kwa namna yoyote, hata kwenye peji yake huko, anaitwa Mwaipopo TV. Huyo jamaa ni mjinga sana huyo, muda mwingi ni kutetea tu habari za kipumbavu za kijinga, hana fact yoyote. Sasa huyu mtu kama ikiwezekana, watu walioko huko Tanzania huko, naomba wamtembelee, wamshikisha adabu kidogo.
Tutaenda kumsalimia, tutaenda kumsalimia.
Naomba asalimiwe kidogo, kwa sababu walioko Tanzania watusaidie, asalimiwe huyu mtu anaitwa Mwaipopo. Hebu mfuatilieni huyu mpumbavu, amekuwa ni tatizo sana huyu, na wale wajinga wanaitwa sijui nani wale kombo sijui takataka zile. Naombeni hizi takataka zifuatiliwe, kwa sababu sisi mambo tunayoyafanya ni kwa ajili ya kupigania haki za watu waliopotea. Watu wamepoteza maisha yao, watu wamekuwa walemavu, wapumbavu wachache wanakuja kutetea ujinga. Hiyo tume feki yenyewe imeshindwa kupata watu wa kuwahoji mpaka dakika hii, haiwezi kutoa ripoti tena kwa sababu ishafeli. Imeomba tena siku 21 plus siku 42, siku karibia 60 na kitu. Kuisha habari hiyo ni kuisha habari, kuisha habari, hakuna kitakachoweza kuwekwa hapo. Kwa hiyo hizi live jamani, tuwe makini sana. Mjinga yeyote atakayekuja anaonekana ni chawa, weka pembeni, songa mbele. Hayo ni maneno yangu, nawashukuru sana.
Na kaka, yaani wewe ni mwanajeshi mwenzangu, yani ndio maana umepanda hapa juu. Mimi nipo hapa nimedumu toka asubuhi hapa, na ndio maana sishuki. Mimi nishaambia hivi, kuna vidudu watu wapo humu, sio wenzetu, na ndio hao wanaochambwa na hao wadada.
Ila huyu
Kwa hiyo wapeni hapa, hatuchoki kusema.
Kingi, wewe ni nchi imeoza uliyechangamka. Kingi ni nchi imeoza aliyechangamka. Kingi, yaani nimejua wewe ni nchi iliyooza aliyechangamka.
Haya, Manamba Manamba kapanda.
Jamani, jamani, washanichukulia akaunti yangu, sasa nimekuja kwa nini nyingine, washani bloki mimi tua.
Manamba Manamba ongea. Kumekucha.
Samia keshapita na akaunti yangu ile, keshaichukua leo sasa hivi kaichukua. Sasa mkiona manamba manamba ndo mie, subiri nimpe salamu zake, japo kwa leo sauti haitoki, lakini nampa salamu zake. Samia kuma mamayo, wacha kutuzingua, umeenda kupita na umepita na akaunti yangu umeichukua, mshenzi wewe, mbwa, umechukua akaunti yangu sasa hivi sionekani.
Sio Samia, ni vibaraka wa Samia.
Allah, washaichukua ile akaunti yangu, washenzi wakubwa. Wamekuja na nini zao, kiki zao za kwamba zinapotea nyeti, ati na lile pumbavu Chalamila, ati nyeti zinapotea. Kumamayo Chalamila, mimi nataka ukadi
Mbona za kwao hazipotezi? Nataka tusikie kwamba ni uhakika kama kweli zinapotea, zipotee za Mafele, za Mlilo, za Makonda, zipotee kwanza za kwao, tujue kweli nyeti zinapotea.
Washenzi tu. Endeleeni jamani.
Sasa ndo umekuja na mayuza, tulitaka kukublock hapa, si uandike jina.
Kubali ikifanya vyovyote ikubali, wamebloki.
Kaibadilishe kaweke jina sasa hapa chini imekuwa yuza.
Ndo nakwenda niweke jina pia haikubali, haitaki kuingia jina, haitaki. Wako
Kwani ndo hii ndo imebadilika?
Ndio hii wameibadilisha, wameiramba jina.
Kumbe ndo unaaga dunia.
Comment section, hebu kaangalieni hiyo posti bado ipo hiyo clip, ili niendelee mpaka ishushwe ndo nitanyamaza.
Yaani tunataka hiyo clip mpaka kasafishe huko huyo upuuzi huko Twitter, huko Instagram, akaifuta atuombe radhi, ndo tutaendelea na mambo mengine.
Isiposhushwa sinyamazi mpaka ishushwe, mpaka afute.
Haiwezekani anajiita mwanaharakati akaposti vitu vya kipuuzi.
Asipofuta naenda kuwasha Saudia akishuka anapandisha yangu mpaka ashushe, afute, asiniweke kwenye utokolo, afute. Akiweza animeze mimi pale juu nisionekane. Nasubiri hapa majibu. Comment section kaangalie, nasubiri hapa majibu. Ipo haipo? Kama haipo hapa hakuna lo kupiga hapa nono. Mpaka ashushe afute, hawezi kutuchafua. Sina mudi ya amenitoa kwanza kwenye mudi ya kumtukana Samia leo. Akafute. Akafute, kwa nini anatukana wanaharakati? Ye ni nani? Ye ni nani huyo? Alafu anaambiwa kabisa anafuatwa na mwanaharakati mkubwa tu, nenda kafute ile posti usiiposti. Ah, mimi sifuti, acha waumbuke. Tuumbuke sisi au mpapa yako ndo uumbuke? Mpapa yako umeshaumbuka huko Discord, alafu tuumbuke sisi? Si tuumbuke tumefanya nini? Wakati wewe ndo unayeumbuka.
Jina la akaunti Cutie Maria, Cutie Maria kile kimbwa kinachojileteaga umahaba huko Discord, mama zake.
Kwenye akaunti ya Cutie Maria iko Instagram, iko na hapa TikTok, akaunti hiyo ipo, kaangalieni.
Andikeni wenyewe, anajiita Cutie Maria, sijui Cutie Maria na Cutie gani. Tumia majina alafu uwe na fact kichwani. So unatumia majina ya watu wakina Maria Sarungi alafu kichwani empty, unaleta umalaya wakati mwenzio yuko focus katika kukomboa nchi. Malaya mkubwa wewe. Badilisha jina.
Kwani Bibi Titi ndio nani? Bibi Titi ndio nani?
Fatma karibu. Fatma karibu. Au umepanda bahati mbaya?
Nimepanda bahati mbaya.
Okay.
Shuka tu.
Mi nataka niwaambie kitu. Kama hataki kufuta hiyo account, hiyo nanili, hiyo clip, hiyo account iripotiwe, ipigwe chini, kwa sababu unapoposti kitu kinakaa kwa muda mrefu. Jamani, mimi kuna clip ambayo ni ya Chuga nilikutana nayo, nikawa napitia comment mpaka nikasikia machozi. Na yeye nampongeza sana huyu dada Chuga kitu anachokifanya. Je, yeye alivyoposti ile clip ambayo ni ya kukosoa wanaharakati, ni nini unafundisha sasa watu wengine ambao wanatamani kujiunga, watu ambao wanatamani kusikiliza hizi live? Kama hataki kushusha hiyo nanilini kuripoti akaunti ipigwe chini basi. Instagram haipo, nimeenda Instagram haipo, labda kwenye huyo nani ulosema huyo mwingine.
Evaristi za Chali ipo na huko Twitter. Huyo mbwa Dorcas ndo kaja kutuambia tena, katutumia voice baada ya yani alivyo mshenzi aka kanzi ka kijani kalikotumwa kwenye hizi harakati hapo ka Dorcas kanakuja kututumia voice eti mmeona mmeunguka, mambo tumeisha ya posti huko, Maria kaposti na nani ziko Twitter huko X vipo na mambo kwa ushahidi upande hivi.
Posti hadi Twitter.
Mwanaharakati umalaya, yani huyo malaya au harakati eh? Vitu mjiandae wenyewe.
Ako ka account ka TikTok, ako ka account ka TikTok ni kwenda tu kuripoti bwana.
Mjaja sasa wenyewe, huyo ni mwenzenu, huyo ni mwenzenu.
Eh? Instagram haipo, ingekuwa Instagram kule ni yani ni faster sana.
Evaristi za Chali kaposti pale na kaangalie maoni waliotoa hapo eti kwa wao wanagombania na maiki manake wanajionyesha.
Hiyo account nime Eva, huyo dada namfahamu, lakini mbona hiyo account nikisearch sioni? Nimesearch sana.
Ngoja nikuandikie hapa Evaristi yule ni jasusi wa muda mrefu, ni mkaka mwanaharakati wa muda mrefu sana. Kaiposti mimi mpaka nikasema huyu kaka kwani yuko TikTok kumbe?
Imefika mpaka followers 1,000 walioangalia.
Eh? Evaristi za Chali.
Sio vizuri jamani, watu mnapokosana, hata kama mlikuwa marafiki, inapofikia stage kama hii, ina maana ni unataka
Kitu kama hiki
Alafu Mama G
kurudisha watu nyuma.
za Chali, nenda mkajionee pale.
sikia, yani Mama G wameongea wengine, tumehusishwa na sisi ambao hatujaongea.
Yule ni mwanaharakati mkongwe wa muda mrefu pia na YouTube.
Kisa tulikuwa pale juu.
Mimi sikia niwaambie,
Sio kutuombea Mtanzania, sisi hatuombi, tunamwamuru mbwa malaya huyo, tunamwamuru, hatumuombi, sio ombi, sio ombi, sio ombi.
mimi nimeshaapa, amna ombi, amna ombi. Kama yeye ni Mtanzania, hilo ombi la nini?
Tena akae
Mtu hapa
Ni kwenda
pembeni.
tumeomba nini?
kuripoti akaunti, akaunti ipigwe chini leo leo, kesho amke empty.
Mavuzi.
Shida ya maombi nini? Yani
Sio
Alafu Tanzania usije
maombi ya nini sasa?
tunaomba, sio tunaomba, tunamwamuru tena akae pembeni kwenye hizi harakati, tena akae pembeni kwenye hizi harakati.
kaona hapa ndo unarekebisha. Ulirekebisha siku hiyo akaenda kutuwekea taarabu.
Angeposti vitu ambavyo vina kwani ameshindwa kuposti Heche alichokiongea?
Sisi hatuhitaji kuomba mbwa yoyote yule.
Ameshindwa kuposti vitu. Mimi asubuhi nimeamka
Simuombi mbwa wala takataka yoyote hapo, afute mkulu wa mama yake, afute.
Yaani Tanzania sisi hatutaki hao mbwa kuambia tunaomba, ni wafute au kuma hao. Hatuna muda wa kuwaomba hao malaya.
Mbwa huyo Bagonza
Hatuwezi kuwapa eti ombi, tunaomba.
Kwa nini wasiposti? Si alikusudia tena, waliko na maupumbavu wanakuja kunitagi mimi kwenye upuuzi, eti njoeni muangalie sasa, si wamefanya kusudi.
Alafu makosa yao wenyewe, makosa yao wenyewe wao ndio walifanya makosa mpaka wakapelekea Sama na Nulvaz kuanza kuongea, alafu kuliko kuweka makosa yao sawa, wanaongezea tena upuuzi mwingine walivyokuwa wajielewe.
Moderator, unasikia?
Tanzania, ingia kwenye akaunti yangu, ingia kwenye akaunti yangu, nenda kaone posti niliyoiposti sasa hivi. Walipandisha taarabu. Sisi mliona tulishaikuwa posti, nimeposti sasa hivi kwa sababu wao ndio
Moderator.
Wewe siku ulisema acheni ugomvi, tulieni maugomvi yaishe.
Moderator.
Ndio.
Wenzetu tumenyamaza, wameenda kutupandishia
Moderator.
Yes, Harris.
taarabu.
Ninaweza akaongea dakika moja kidogo, 80 eh?
Haya, karibu tumsikilize Harris.
Alafu huyo Evarist Chachali huyo, alafu watu wanamchukulia poa, ni kama vile wanamchukulia kama muuza nazi. Yaani huyu jamaa huyo CV yake ni nzito hatari, sijui umenielewa? Yaani huyu jamaa CV yake ni nzito hatari, vibaya mno.
Waambie kaka, waambie ndo wajue kwamba hao wamekosea pakubwa sana kutuposti za chali ni kitu kikubwa sana.
Huyo Evarist Chachali kama alikuwa ajui hao mapunga hayo mapunga ya CCM, mampunga hayo si mapunga si manini hayo, yasikilizeni kwa makini. Evarist Chachali mtu ambaye ameitumikia nchi ya Tanzania. Yule alikuwa tisi, alikuwa upande wa tisi, tena ni senior. Maana sio wale matisi wa kukaa magetini, hapana, ni senior na ameenda mpaka kitengo cha PSU, kwa maana Presidential Security Unit, kitengo cha ulinzi wa rais. Sawa? Huyo sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria, na wenyewe tisi wanamfahamu vizuri sana. Amefanya kazi na Bakari Mombo kabla akiwa RSO, kwa maana Regional Security Officer. Kwa hiyo ina maana ni watu ambao ni mtu ambaye
Ninachowaambia anawaambia huyo wale, kumbe wametumwa. Haya, mnasikia?
Huyo ni mtu mzito sana, anaijua serikali ya CCM nje ndani, sio yale matakataka yanayovaa nguo za kijani yale mapumbavu yasiyojielewa. Huyo Evarist Chachali, Huyo Evarist
Ndio walitumwa wakapeleka.
Mimi nikiwaambia wale wametumwa, tuna wenzetu wametumwa na sisi, hamnielewi, mnanichukulia kata kataka, sijui
Chachali ni jasusi.
Mwacheni amalize aongee, mwacheni amalize dakika zake.
mimi mwenyewe mnijui mimi ni nani. Mimi nawaambia ukweli. Kaka, endelea, wafungue akili, wafungue akili, wafungue akili, wafungue akili.
Mwacheni aongee.
Ngojeni tuwape nondo hapa.
Kingi bwana, mimi nitakushusha bwana.
Evarist Chachali,
Kwani Kingi una matatizo gani? Mbona ukiambiwa mwache mtu amalize kuongea unamjini?
Evarist Chachali kila kitu anachokiposti kina ukweli ndani yake, hakuna ambacho anakiposti Evarist kikawa cha uongo, kwa sababu anazipata taarifa kutoka kwa wenzake. Mimi nimemaliza.
Haya, mmesikia ushahidi huo.
Tukiwa tumepandisha live ya kuwasema watu ambao wametumwa, tuna maana sio kwa kina Mkomba wamekurupuka. Hiyo clip mimi nimeikuta kwa Evarist Chachali, nikasema hiki kitu kimetokea TikTok, kwa nini kwani huyu kaka yuko huko TikTok, mbona kimenani? Mungu
Kingi rafiki yangu, Kingi.
Haja kututumia ujumbe kwenye
Amkoba, Amkoba, shikilia kwanza. Amkoba shikilia. Kingi rafiki yangu, kuna muda unazingua, sio siri. Yaani unamuinteract mtu vibaya sana. Alafu ukiambiwa tulia, yaani sijui internet yake sielewi yani. Kingi ukiambiwa tulia, yani ndo kwanza unaendeleza kupaza sauti, sio vizuri Kingi. Tunakukubali we familia, lakini usitufanyie hivyo bwana. Mtu akiongea mwache amalize, usimuinteract hivyo. Na pia mtu akikwambia tulia kwanza mwache amalizie, tulia. Lakini mtu akikwambia tulia ndo unaongeza ile sauti yani tunakuwa kama vichaa sasa. Sio vizuri bwana. Endelea Mkomba.
Yaani ni hivi, sisi sio vichaa, mnatujuaga kwenye nondo na nini, tukiwa tuna focus. Tukisema tumeyakwepa mambo mengi sana kutoka upande wa huko, tulikuwa hatutaki, tulitaka tufocus ili na wao wajirekebishe tuende mbele, lakini walikuwa hawataki, wanatuingiza vidole vya makalio, walikuwa hawatujui vizuri. Kisa cha kupandisha leo live ya kuachana hawa mbwa wakina Cutie Maria ili wajue kwamba sisi sio wapumbavu tunavyowanyamazia, tunajua sana kuongea. Kitendo alichokifanya Cutie Maria kuposti kitu ambacho walikuwa nafoka kina Kakanumva, walikuwa nawarekebisha wao kwamba wamefanya sivyo, wamekitweet, wamekiposti, anaambiwa afute, anasema sitaki, nataka waumbuke. Unamuungua mwanaharakati mwenzio, umefaidika nini? Wewe ndio umetumwa kwenye hizi harakati kutuchafua na kutaka maugomvi kila siku yasiyoisha. Hii ina maana ndio umejidhihirisha. Na walivyowapuuzi macha wao kamtuma Dorcas Kaja kwenye akaunti ya ajenti katuma mavoisi kibao, anasema nyinyi mnajifanya kutaka kila kitu tukikiandaa mnajifanya kutukosoa. Haya, tumeshawa tweet ile clip yenu, sasa tunaisambaza, na Cutie Maria kaisambaza huko na amefuatwa na watu kwamba ishushe. Hatuishushi leo wala kesho, tunataka tuisambaze kote huko huko. X tayari ishapostiwa, nendeni mkajionee unani ujinga wenu mnaofanya. Sasa sisi ndo wajinga au wao? Wanafanya vitu background, alafu sisi tukija kuongea mnatuona kama wapuuzi. Mnakuja kaka zetu kutuambia sisi tutulie, sisi ni wakorofi. Sisi sio wakorofi, wakorofi ni wao. Kitu nimekutana nacho kwa Evaristi kwa Zachari, anasema na maana gani wanaharakati mpaka wanagombana kiasi hiki? Kwa nini hawaelewani? Inamaanisha nini? Watu wa UVCCM sijui ni watu wa design gani wameshusha comment pale kwa sababu hao watakuwa wanalipwa, ndio maana wanagombaniana maiki. Wengine wanasema hapa hamna wanaharakati, wanaharakati walikufa. Wengine wanasema hao watu kuna vitu wanavyovifanya ambavyo wanaviendesha wenyewe. Mimi hata siwaelewi. Yani ni wameshusha comment pale, Evaristi akawa na like tu. Umeelewa? Evaristi amekuja huyu kaka dokta kaja kuwafafanulia kwamba Evaristi ni nani? Ni yule anajitaka jasusi, anakuaga ni mtu ambaye ni tisi ambaye anaendaga huko kwa ma CCM kupeleleza vitu anavileta. Na anavipeleka, nendeni hata kwenye akaunti zake huko YouTube ndo anakovipeleka. Sasa mimi nimekutana navyo hivyo vitu kwenye nani, mpaka mtu yule anatuposti kiasi kile kwamba hatuko serious. Na mtu ambaye katweet hicho kitu, kwa nini usiposti kitu cha Bagonza alichoshauri kwamba Bagonza na Gen Z walikutana, aliwashauri hiki na hiki, watu wata comment, atawaona wakina ulimwengu walikuja kwenye kukutana na Gen Z wakaongea hiki na hiki, watu wata comment kwa uzuri kwamba Gen Z wako serious na ukombozi wa nchi. Sisi tukipandisha live juzi tumeanza kuwatuma watu kwamba twendeni tuka comment no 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 justice no AFCON Tanzania, manake ndo kampeni yetu. Wewe unakuja kutuvuruga, unakuja kusambaza kitu, unajua kabisa vitu vya propaganda ndo vinaenea kuliko vitu vya halisi. Una tweet unaandika eti kwamba waumbuke, unamuumbua nani malaya wewe? Unamuumbua nani malaya wewe? Kama umetoka kwenye malaya wako umeshindwa mpaka dakika za mwisho kujishikilia.
Ana akome kuma la mamake mbwa mkubwa huyu.
Umeshindwa kujishikilia mpaka dakika za mwisho kwamba ngoja tufanye harakati na mimi niigize, umeshindwa uigizaji, unadhalilisha watu mitandaoni. Tukunyamazie? Siwezi kunyamaza, siwezi kunyamaza malaya yoyote akijikanyaga kwenda mbele yangu nikiwa nasisitiza jamani, tukomboe nchi, tupambane na huyu Samia, alafu napambana na Samia nije nikukalie kimya, wewe malaika au umalaya mnaoendesha huko Discord tumewanyamazia. Ndio maana nimesema Mwangaza, rekebisha hao nzi wako au vibaraka wako unaowatuma. Mimi sio wa mchezo, umeelewa? Sio wa mchezo kwamba nitakukalia kimya. Umalaya unaofanya huko tunaujua, umeelewa? Umewatuma watu kibao kuja kututukana sisi, kututusi. Tumeanzisha kitu ambacho tulitaka tukikwepo kwa ajili ya TikTok wanavyotushusha. Umekuja kutukashfu kashfu mbaya sana. Tumekuja na clip, tumetumiwa vitu vyenu kibao, hatujawahi kuwatweet hata siku moja. Hizo tarabu mlizoziweka kila siku tulikuwa nazo. Nadhani leo ndo nimewaonyesha kwamba ni ushahidi tunao, lakini tumewanyamazia, hatujawahi kuwadhalilisha kwamba tukijua kwamba ninyi ipo siku mtajirekebisha, ni wanaharakati wenzetu. Mnatuchokonoa wenzenu kila siku, tunawanyamazia kila siku, mnatoa, mmefikia hatua ya kutweet propaganda, mnazipeleka mpaka X. Umeshindwa kupeleka nondo za nani za mtu anaopiga huko huko Discord, si mnaalika watu kila siku? Kwa nini hamposti hizo nondo? Mnaposti vitu vya kijinga, mnarekebishwa kwamba kwa nini watu hamwapi nafasi. Eti sisi tulipanga mkutano wetu Discord uishie kwa Discord. Nyege gani ziliwapanda kuja kuunganisha TikTok sasa? Kama mlitaka mkutano wenu uwe huko, si mngeandika tu ndani ya Discord? Kwani ujinga? Kwanza mimi mlinisikia mimi nimeongea kitu chochote kuhusu nyie? Mimi nilikuwa kwenye live ya Nurvas kwa sababu aliniinvite. Umeelewa mbwa wewe? Malaya usiyejielewa. Utaila mnaofanya huko kama mnajifanya sijui Ulaya ya Manzese, kila siku mnafundishwa kwamba mwaanze wenzenu kuto kuchokonoa ili watu wakiongea tuonekane wabaya, mzirekodi. Sasa leo ndo nimewapa airtime. Mnikome umalaya mnaoendesha huko Discord kuwaonyesha nyuchi wanaume huko. Mnikome, msinizoee mimi. Sijaja kwenye hizi live kwa ajili ya kutafuta mabwana. Sawa? Mnikome. Koma we Cutie Maria, ndio maana nimedili na wewe Mwangaza malaya mkubwa, dangulo unalolifuga huko waambie usinizoee. Na mfute hizo tweet zenu, kumamae zenu nyinyi. Msinizoee mimi. Tukiwa tuna focus katika kumwataki Samia na CCM yake ya umalaya, mnatuletea umalaya mbele ya safari, mkijichanganya tunawapa kumamae zenu na mkae pembeni. Mkishindwa kaeni pembeni. Mnaendesha dangulo huko kwenye Discord mnatuletea umalaya na una nani kutubania pua sisi hapa. Pumbavu zenu.
Okay, Amkomba. Kwa hiyo mimi wazo langu ndo hivyo. Hata huyo alopost huko Instagram huyo sijui utanali umesema ni beta tukaenda hata inbox tukamwambia ni tofauti za kibinadamu zilitokea huko TikTok.
Sio vizuri, tunaomba hiyo posti uishushe. Kama ni muelewa anaweza akaishusha, sababu hata yeye pia ni Mtanzania. Na hii ya TikTok, mimi jana asubuhi nimekutana na hiyo clip ambayo ilikuwa ni story, sijaona kama ameposti wapi kwenye accounts. Nika comment nikamwambia hey, akaniambia nimechoka makelele kila siku kugombana. Nikamwambia jikazeni, eh? Ndio hivyo tu nimwambia jikazeni. Sasa nilivyoona jamani, hebu tueni tu serious. Yaani kama mtu unaona tu wewe sasa hivi huelewi kama mimi. Hudhuria tu siku moja moja, sikiliza, kaa chini, sio lazima urekodi. Hata hapa haya matusi kuna watu watarekodi na wataposti mpaka Instagram. Utaenda kuyakuta tena huko. Kwa sababu akili zetu yani sijui hata ni vipi.
Rekodi Mamiji, tumeshakaa kimya, tumeabuza haya mambo kwamba tusiendeleze kwenye live, lakini kuna watu ndio maana nasema wana manufaa na huu ugomvi, wana manufaa na mambo yanayoendelea kwenye hizi mambo, kwenye hizi harakati zilizoingilia. Ndio maana hawataki yani kuungana, hawataki eti ugomvi usiwepo, wanachokonoa kila siku. Hiyo sio ukorofi tena. Walivyoposti wameona haitoshi, wananitagi eti njoeni muangalie, yani manake ananitagi nikaangalia upuuzi wake.
Nimeona.
Imagine Mamiji anakutafuta nini huyu? Si umalaya anatafuta kiki kumamae zake.
Kuna watu wanaojitoa, watu wanajitoa tu kistaarabu, mtu unakuwa zako tu chini, eh?
Sitajagi.
Sikiliza, kwani shida nini mpaka ugombane na watu? Aisee, mimi sijapenda kusema kweli. Mimi nimeamka, mimi sikuhudhuria kikao cha juzi kwa sababu ni kama ilichelewa, nililala. Pale mwanzoni tu nisikiliza, ila sijui kina Heche nililala. Nimeamka asubuhi nianze kupata sasa clip walizorekodi sijaona, ndo nimekuja kubahatisha hiyo moja ambao watu wanagombana. Nurvazi alikuwa pale, Sama sijui nani, JB sijui yule. Sasa mimi hata sikuona clip ambayo watu, nimekuja kuona Instagram Heche ambaye amesema ndo kwanza nasikia hata kuna mtandao unaitwa Bigo Live. Ni hiyo ndo niliyoiona tu basi. Mimi nikajiuliza sasa,
Ile pale ilikuwa ni ya tarehe 29, sio ya juzi. Ile ni ya tarehe 29.
oh, kumbe yani kusema ukweli kinachofanyika sio kizuri. Siku zote hata unapoishi na mtu.
Posti zetu Mamiji Instagram, kwenye posti zetu hizo tumeposti sisi, kila mikutano ni lazima tuposti vitu ambavyo tumealika wageni, umeelewa?
Mimi
Ile ilikuwa ya juzi.
nitaenda kuangalia akaunti ya One Love naijua kule wapi Instagram. Ha?
Hatuna upuuzi huo, na hutaona hata TikTok tukaposti ujinga. Mimi leo nimeposti ujinga wao waliopandisha live ya taarabu leo. Siku zote tulikuwa na hizo mambo, umeelewa? Hizo rekodi zao tulikuwa nazo, lakini tulizipuuza.
Wewe jiulize, hawa ndo mjue kama ni wanaharakati feki. Tarehe 29 jamani, ile si tarehe ambayo ni ya kumbukumbu ya hawa ya ndugu zetu ambao waliotolewa uhai wao na Samia tarehe 29. Unajua ni siku ya maumivu sana. Tukaamua kufanya kikao kikubwa na tukasema tushirikiane wote kwa pamoja, tupaze sauti zetu kwa ajili ya hii kumbukumbu. Wenzetu walichokifanya wamejitenga, wameenda kufungua live yao huko, wanaongea ya kwao, walijitoa kabisa huko, hawakutaka kushiriki chochote. Na kuna mmoja hapo ndo alojishaua kujileta huku kushiriki, akawa anatafuta pale chini chokochoko, anaomba kupanda na anaona vyumba vyote vimejaa, si mnipandishe na kupanda hapo mnipandishe, anafoka kule chini. Hatukumjibu chochote, tukashusha mtu tukampandisha yeye, kwa sababu hatutaki shida na mtu. Hivi wewe kweli mwanaharakati kweli, siku ya tarehe 29 ambao paka au viongozi wenyewe wakina Heche wakina nani nani ule baba wote waliheshimu hiyo siku na wakaamua kuvunja muda wao huko, vitu vyao mambo yao mengine, wakaamua muda wao kuuwekeza huku kuungana na sisi. Afu nyinyi malaya wabovu nyinyi mlo kuja kuja tu ovyo ovyo, mnakaa eti mnajitenga eti mnaona kwamba mnatukomoa sisi. Hivi nyinyi kweli ni waharakati kweli? Yaani mwanaharakati unatenga vitu vya maana kwa ajili ya kumkomoa Mkomba. Unatenga, unaacha vitu vya maana kuvipa support vya harakati kwa ajili ya nchi yako, eti unanikomoa mimi Sauli. Unanikomoa mimi wewe kuma wewe? Au unakomoa watu ambao wako na maumivu nyumbani, wamepoteza watoto wao? Mpaka dakika hii hawajapata, hawajui mili ya watoto wao imeenda kutupwa wapi. Hao ndio nao wakomoa, kwa sababu sisi tunapaza sauti yetu kwa ajili ya wanyonge, tunapaza sauti zetu kwa ajili ya watu ambao wamepoteza baba zao, wamepoteza kaka zao, wamepoteza watoto wao tarehe 29. Nyinyi mnaleta mashindano kwenye hivi vitu. Hivi mnajielewa kweli nyinyi wakina Cutie Maria nyinyi? Mnajielewa nini nyinyi wakina Kichunusi, nyinyi wakina Dorcas, mnajielewa kweli nyinyi? Tarehe 29 kweli mmekosa haya, mmejitenga, lakini tuliwaacha kimya. Wangelikuwa wao wangekuwa tayari washarekodi, washapost, kuacha tu madinga pale kutuonyesha taswira mbaya kwamba waoneni.
Si tarehe 29 wamekaa wanafanya vitu vyao, lakini sisi tuliwanyamazia, ilituuma, ila tulikaa kimya tukawapuuzia wao. Ona leo kitu hichi tu kimetokea, tena kwa makosa yao wenyewe, lakini wameamua kuigeuza, wanaiwekea kwamba hii kesi ni kwamba ni ya kina Mkomba, eti tunawafedhesha, mnatuaibisha, mnatuaibisha sisi eh? Mwisho wa siku si mnajipa aibu wenyewe. Karibu Mamiji.
Sasa mimi yani bado najiuliza, je, ulivyoposti unataka kupata, yani kuna message gani ambazo unataka kuzipata? Kwa sababu ungeposti vitu ambavyo ni vya kuelimisha, kuna watu ambao wangetamani. Mimi kuna comment ambazo nakutana nazo kule Instagram, hizi live huwa mnaongelea wapi? Unamjibu mtu. Sasa unapoposti ugomvi mtu anataka, yani kuna mtu ambaye atatamani kuja kusikiliza ugomvi? Kuna mtu ambaye atatamani? Jamani, hebu tuweni na akili. Sisi sote hapa ni watu wazima, tuna akili na tunajua nini tunachokipambania. Hakuna mtu anayetaka umaarufu hapa, hakuna mtu anayelipwa hapa, hakuna mtu ambaye alishawahi kugombea sijui ubunge sijui nini akanyimwa na let's say useme anataka baadaye ndo agombee. Sisi hapa tunachokitaka ni haki. Tunataka tukomboe hili taifa, kila mtu aishi kwa amani na haki. Sasa unapoposti vitu kama hivyo, imagine Jumamosi ijayo utamwalika Heche, amekutana na ile clip, Heche atakuja? Utamwalika huyo nani sijui hao wengine ambao waga tunawaalika kila mara watakuja? Tunazidi kuwachosha watu akili
Waje kufanya nini na aibu kama hizo?
eh?
Nasema watakujaje na hizo aibu ambazo wameenda kuzionyesha za tena ni wanaharakati wenzenu.
Ndo hapo, yani sio kama amemwaibisha Amkomba, Nuruvaz, Sama, hapana, ni sisi sote, yani ni wote.
Sote.
Sasa hivi hakuna mtu, yani hata ukimwalika nani jamani, anakujaje? Ni kama vile mnatia aibu, mnachosha watu nyoyo, mnarudisha nyuma mtu kila, yani mtu anajihisi kama vile anapoteza muda, mtu atabaki sasa sijui tufanyaje.
Huwa nawaambia Mami G, hawa sio wenzetu, sio wenzetu.
Platform ndo zimekuwa kama hivi. Kwani msipoti vitu vya maana eh? Watu wanapiga nondo jamani, watu kuna nondo ukikutana nazo kule Instagram unasema yes, lakini mambo kama yale ndo mtu unaposti mpaka Twitter mpaka
Na kama
Mama G, ngoja Saudia samani Mama G.
wapi huko jamani, kweli.
Mimi unalo Mama G, mimi nilikopo sijui.
Okay, karibu.
Unaona mimi nimeposti leo kule Instagram kule napopostiki klipu zangu. Nimeona comment mtu anakanijibu, sasa wewe mbona tunakusikiliza tunakuonaga ni mdada mzuri unayetuelimisha. Mbona uko kwenye sehemu ya kuchambana tena? Mbona tena wanaharakati gani nyewe mnaanza kupostia? Nikajiuliza imeposti wapi? Sikujua. Sasa nakuja kwa wenzangu ndo naoneshwa kumbe nimening'inia hapo juu. Watu wameshaitazama karibia 10,000 huko wameshaona.
Mimi solution yangu ni nini? Hataki kushusha hiyo post. Huyo wa Instagram tutaenda tumuombe ashushe hiyo clip hapo, hiyo post aitoe. Alafu huyu hapa TikTok ambaye ni mwenzetu, tunajifanyia ni mwenzetu eh? Unajua mimi bila yeye hawezi kusimama kwenye hii platform eh? Hapa tu hapo mbaki tu hapo juu, tubaki sisi hapa saba, tutachoka na tutaanza kusinzia hapa na tutashusha live, lakini sisi sote tunategemeana. Unapoposti vitu kama vile, sio kama unamwaibisha mtu mmoja, ni sisi sote. Kwa hiyo kama hataki kushusha hiyo posti, turipoti hiyo akaunti aanze upya. Sio vizuri, yani sio vizuri, hajafanya vizuri hata kidogo. Mimi wote, yani wote ambao wanapaza sauti humu nawakubali sana, lakini siwezi kuvumilia mtu anayefanya kitu kama hicho. Mimi nimegombana na mtu, njoo tumalize huku ha? Ugomvi ambao unakuwa ni private, mnapoleta huku public sio vizuri. Na kwanza pale sio ugomvi, yani ni ametaka kuonesha watu kwamba like kama amejitoa yeye sio mwanaharakati, sio Mtanzania. Ona hicho wanachokifanya, ona kitu kidogo tu watu wanalia, kitu wanagombania.
Mwanaharakati mavuzi.
Exactly. Yani ndo kitu ambacho kimefanyika hivyo, ndo taswira yake.
Jamani, sio vizuri.
Is mean kama vile wao wamejitoa.
Yani sio kuelimisha watu, ila ni ku I say mimi Kutumaria nakuheshimu sana na nakupenda pia, ila kwa hicho unachokifanya hapana, kwa kweli.
Jamani, fikirieni mbali basi, yaani mpaka hapo mweshaelewa kwamba hawa sio wenzetu. Mami G, Mami G, Mami G,
Tunaomba tu hiyo posti ifute, hutaki tutaitoa kwa lazima.
Kashasema afuti, kasema afuti.
Mami G, Mami G, ngoja niongee naye Mami G. Mami G, mi najua sana unawakubali sana wale pale, na najua unalikubali sana lile kundi.
Hata siku moja nishawahi no.
No, mi sina kundi lolote, sikubali. Yani mimi nawakubali wote, especially sikia nikuambie, sikia nani King, please, naomba nikuelekeze.
Alright. Lakini ngoja nikushauri kitu kwenye maisha haya ya harakati, usimwamini mtu yoyote.
Mimi sikubali kundi lolote, na sana mimi nakubali watu ambao wapo ground.
Hakuna mtu mkweli humu.
Kingi kaa naongelea chooni.
Saudi Arabia anajua hiyo ndo msimamo wangu toka mwanzoni.
Huu ni huyo yupo.
Mimi sikubali kundi lolote, nakubali watu ambao wapo ground basi. Huwezi ukaniambia mimi nianze kukubali.
Yaani mimi Mama G namuonaga zake yuko popote tu.
Mimi Saudi Arabia anajua mimi nishasema mimi mtu ambaye atanifata hata akaniomba ushauri akanielekeza kitu ni mtu ambaye ameshuhudia damu. Wewe mtu ambaye umekaa Ulaya upo huko unapigwa na IC masaa 24 unataka uje unielekeze nini mimi hapa eh? Utanielekeza nini wewe hujaona? Kuna watu ambao wameamka asubuhi wanakutana na damu. Watu wameshuhudia ubongo.
Ehe.
Wewe unataka uje unielekeze nini mimi hapa?
Kuna mwingine risasi inampita masikioni, tuko nao hapa hapa.
Unataka unielekeze nini? I say watu wengine tunaheshimu sana, lakini mi huwezi ukanishauri bwana mtu wa Ulaya, mtu yeyote ambaye uko haukuwepo ile Oktoba mpaka sasa hivi.
Taptapuni wasikie na wachini. Taptapuni wasikie wa chini, wanasema wa chini hawasikii.
Watu wenzio sasa hivi ndio wanateseka na kodi huko eh? Watu waliochomewa vibanda, wewe uko Ulaya kibanda chako kimechoma pale, hata kama kimechoma I say yani mimi eti uniambie mimi upande, hapana kwa kweli.
Eti unaenda kuposti eti njoeni njoeni muone wananiwaibisha. Unaniaibisha mimi, unajiaibisha wewe mbwa wewe.
Yani tena utanisamea, utania radhi.
Unaniaibisha mimi, utaniweza? Unanijua?
Mimi sehemu yoyote sema tu hiyo Bigo Live ndo sijaingia, na kwa sasa hivi nilishasema toka Ramadhan nilikuwa niko very busy. So huwezi ukaniambia eti niko upande, hapana.
Aya, kaka Nuru anauliza.
Mimi sehemu yoyote live yoyote ambayo inapiga nondo waga ndo nakaa nasikiliza.
Kaka Nuru, kwani ile posti ilopostiwa Kanuru hujaiona?
Kaka Nuru Vazi, panda ndo tukwambie hapa.
Njoo hapa kwanza Kanuru, huwezi kuulizia huko.
Kanuni kitu kimepostiwa mpaka kimeenda kupostiwa mpaka Instagram, huko
Kanuru mpaka wamekutaji, wamekutaji
Nurvazi clip ile
Twitter, kote watu
hujaona.
imetembea.
washaangalia.
Yaani mimi naambia hakuna muda wa kupoteza. Hii live toka Saudia amepandisha, mimi ndo nimekuwa wa kwanza kujoin hapa. Saudia ameniona eh? Mpaka sasa hivi tunatakiwa kupata conclusion.
Na ulikuwa wa kwanza mpaka sasa hivi.
Kama ni account tuendeni, tunatakiwa kufanya maamuzi na sio tu kuongea hayo maneno.
Yaani mimi bila kufuta hizo posti alizoziposti huyo mbwa.
Kwanza huyo nani mwenyewe mnayosema hapa hakuja.
Mama G amefatwa akaambiwaje, futa, unawaibisha wanaharakati ambao wanapambania nchi. Sasa mtu akimuona pale Sama, akimuona Nuruvazi, akiona na wengine wamekaa, sasa ndio maana pale watu wakawa wanasema hawa ni wanaharakati au wanaharakati gani hawa?
Kauliza Zachary, Evarist Zachary amesema hao wanaharakati wana maana gani wakiwa katika hii, hao wanaharakati wa TikTok wana maana gani? Ameandika hivi katika posti yake kwamba hao watu nani Gen Z walialika kina Bagonza juzi, hii live ilifanyika juzi live, walialika Bagonza sijui na nani na nani ulimwengu yule baba sijui nani amewaorodhesha pale, lakini kitu kilichotokea ni hiki. Je, kina maana gani? Watu wakaanza kutiririka pale, hao watakuwa wanalipwa, ndio maana wanang'ang'aniana maiki, ndio maana wanang'ang'aniana kila mtu aongee. Yaani mimi najiona niko pale Amkomba, alafu pia nina akaunti yangu huko Instagram kwamba kumbe huyo Amkomba naye tupostia huku anang'ang'aniana maiki huko, alafu ambapo mshenzi akaja kunitagi kwenye huku TikTok eti angalieni ujinga mliokuwa naufanya, hizi ndo kitu gani sasa hiki? Kumamae zako wewe, kama umekuja kwenye umalaya huku, tafadhali sana.
Shida ni kwamba kwa nini mwenzetu, yani shida ni kwamba kwa nini mtu ambaye tunamwamini, imagine kama ndo Nurvazi ama Sama tunayemwamini, kwa nini usiposti nondo za maana unaposti ugomvi?
Kwa sababu akina Sama ndo wanaongea na juzi tena
Yani kwa nini?
Kuposti maneno.
amesema wanaharakati wa TikTok ndo wanamaanisha nini?
Aloposti ule upuuzi ni Cute Maria Cecilia, ni Cute
Cutie Maria ndo kaposti,
Kiuti Maria huyo mshenzi, Kiuti
Maria ndo
kaambiwa afute, akasema si nani sifuti.
Mavuzi, sio Kiuti Maria, Kiuti Mavuzi.
Kaposti hapo nani TikTok, kaposti X kaposti na nani na Instagram, watu zaidi ya 1000 wameangalia na wame
Mimi na posti ya watu wananiamini na chambwa. Naambia nyeti ndo wanaharakati mnayetukana wenyewe kwa wenyewe huko mnaongea, kumbe nilishenzi limoja huko. Badala lichukue nondo likaposti la za Samia, linaenda kuposti utumbo.
eti mwanaharakati baada ya kuposti vitu vya maana alivyoongea Bagonza anakuja kuposti ushuzi huo. Ndo nasemaje, kafute, la sivyo hii bado haitaisha. Ni mpaka mufute.
Mi simuachi kwa kweli, simuachi, wamezoea.
Mimi sipembelezi mtu.
Mtu si wamezoea, mkikaa kimya nao watakuweka kidole cha makalio.
Haiwezekani sio tunapoteza muda wa kukomboa nchi hapa, mnatudhalilisha mitandaoni.
Wamezidi, alafu tunaambiwa kabisa kafuteni. Eti hatufuti, acha waumbuke.
Tumekasirika kaka Nuru Vazi, posti haujakutana nayo. Haujakutana nayo kaka Nuru Vazi wa posti.
Mavuzi yenu ndo yaumbuke.
Kaposti makusudi, alafu Cutie Maria anasema kwamba oneni wanapojizalilisha.
Makaaba nyie wa Discord.
Tunajizalilisha sisi? Na wewe si ndio ulikuwa unaongea? Kwa nini wasikutage wewe kwamba wewe ndio ulikuwa na kaka Nuru Vazi kwa nini?
Na pale ni Nurvazi ndo sauti yake Nurvazi na Sama na nani
Na
na
yule mwingine.
Sama
Sasama, si ndio maana yule mwingine akachangia.
Yule mwingine akasema yeye anajitoa kwenye harakati, sijui anajitoa Bigo Live, sijui Discord.
imeenda hiyo posti, imeenda posti mbali sana, imeisha sambaa. Mimi nimekutana nayo Instagram nikasema huyu nani aliyeleta huku kwa huyu kaka Evarist Chacha?
Chachali sijui. Nikawa naangalia nikasema tumefika huku na kuja kusikiliza na kuja kuangalia maoni ya watu. Akasema hao wanalipwa, hao sijui kuna jambo, hamna wanaharakati hapa, wanaharakati sijui labda Mange Kimambi au jopo la Mange Kimambi wanalipwa hawa. Wanaharakati wale walikufa. Yaani kila mtu na maoni yake. Wengine wanasema kina Kambona ndio walikuwa wanaharakati, achana nao sasa. Yaani tunadharauliwa. Je, kesho ukimwalika mgeni atakuja? Mpuuzi wewe, mmetoa nondo nani wakina nani wakina Bagonza wametoa nondo.
Kuna kukalia kimya hili.
Usiposti nondo za kina Bagonza, unaenda kuposti vitu vya kijinga. Alafu umefuatwa kwamba ufute, unasema sifuti ni mpaka wazailike. Unamzailisha nani? Maana yake wewe sio mwanaharakati.
Alafu wanatufuata mpaka inbox kuja kututukana.
Mpuuzi wewe. Mpuuzi, kama umefuata umalaya useme. Mpuuzi kabisa.
Umalaya huko Discord, umalaya huko Discord.
Tena unaona kabisa haitoshi, unatutagi kabisa. Unanitagi mimi, unanijua wewe. Unanitagi mimi, unanijua. Mimi huku nimekuja kwa mambo yangu.
Kanuru, hilo sio dogo. Hawa watu nyie hamjui za ndani. Hawa watu ni wanachokochoko.
Hili sio dogo kabisa, alinyamaziwi
Wewe hujui tu kaka nani Nuvas tu aliambiwa kitu nani akafuatwa jana kwamba ashushe posti hizo sio nzuri.
Hawa watu ni wanachokochoko, chokochoko nyingi tumezivumilia. Sasa hivi tumechoka.
Kasema sishushi, na Dorcas katufuata kwenye invoice kasema hatushushi leo wala kesho, tunawadhalilisha. Ananidhalilisha mimi. Hizo nani live zao walikuwa wanaziendesha za tarabu, tuliziposti popote. Tulijua kwamba ni wanaharakati wenzetu, lakini kumbe wao sio wanaharakati, wamekuja kueneza umalaya.
kuwepo nazo.
Umeelewa? Kitendo cha kutudhalilisha mpaka watu wanatoa maoni kwamba sisi tunalipwa, wakati mimi silipwi na natumia bando langu binafsi kulikabili kunani kutoa nondo huku kuongea vitu kuhamasisha watu tutoke barabarani tufanye nini, ukombozi unasemaje? Alafu unakuja kuambiwa nalipwa. Unakuja kusambaza, unaambiwa shusha, sasa sishushi. Aya, zimeshasambaa, umefaidika nini? Wewe ni nani? Kama wewe ni kivirus kaa pembeni na uondoke kwa, usitake kuondoka kwa shari. Sio unadhalilisha watu. Unaenda kusambaza watu, tunawaalika kwa wageni kesho na kesho kutwa watakuja. Kama hizo posti zilivyosambaa hivyo watakuja, watasema ah, kumbe watu wanang'ang'aniana maiki. Tena anasema wanang'ang'aniana maiki ili kila mtu aonekane. Nini maana yake? Pumbavu kabisa. Nakwambia ufute we mdada. Tena kama unijui mimi utanijua. Hizi live leo haitapigwa nondo, ni mpaka ufute.
Na wanachokochoko kila kukicha wanaleta chokochoko.
Haiishi mpaka wafute. Siwezi kuvumilia, wamenichafua jina langu pale, mpaka wafute, wafute.
Ufute, siogopi mdudu wala mende leo. Ufute. Mimi huku nilikuja kwa hiari yangu,
Simogopi mtu aina yoyote.
Oya Mkomba, oya Mkomba.
nitaondoka kwa hiari yangu.
Nendeni mkambembeleze PFD huko analia, kwa nini mnatukana?
Aliye tu, aliye tu, aliye, hata tuna machozi, aliye, aliye.
Aliye, ndio maana leo hatutaki ushauri. Mpumbavu huyo alivyotuchafua huko mtandaoni afanye hivyo hivyo. Nasemaje kaka Nuvas, kama unanisikia hapa, kaka Nuvas nakuheshimu sana na waheshimu wote
Ngoja kwanza, PFD analia kwenye live ya nani? Analia kwenye live ya nani?
Ya
ambao
Kwenye live
Loveness, ya
wanatupa maoni.
ya
Loveness.
Hawa tukiwalea kila siku
Loveness analia.
Ana mbona hajaja kulia hapa?
tunawalea, kila siku tunasema hatutaki maugomvi kwenye live. Kama Samia
Aje kulia hapa ili tuone analia.
Haja kulia hapa.
tunamrekebisha. Hao mbwa malaya waliotumwa kwenye hizi nani wameanzisha dangulo la Discord huko ili sisi watuchafua, hawataki kuondoka kwa hiari yao. Tunawaingizia pesa huko Discord, wameanzisha dangulo za kuonyeshana nyuchi huko, wanataka kutuharibia hizi harakati. Ndio nasemaje, muondoke kwa hiari yenu. Futeni, futeni kila sehemu mlioenda kusambaza upuuzi wenu na mtusafishe, la sivyo hamtapiga nondo. Nasema hivi kwa sababu haiwezekani tunapoteza time ya kuwaambia watu waje huku wahamasike, tuungane kuikomboa nchi. Nyinyi mnatudidimiza. Unaacha kuposti vitu vya maana, kaviongea Bagonza mliyemwalika, mkaviongea vitu vya maana, wengi wengi wamechangia maoni yao, mnakuja kusambaza clip ambayo watu wanabishana kwenye nani? Kwenye live. Tena baadaye wewe usafishe, wewe ndio unakuja
Tena kwa makosa yao, tena kwa makosa yao wenyewe. Eh?
umefuatwa eti ushushe huo upuuzi wako, ushubwada wako, ukasema eti na bado mnanitagi eti tutaona tunataka mzaili.
Jamani, nizimieni mic mimi, mbona simu yangu imefanyaje?
Mnaona sasa upuuzi. Mpuuzi wewe au mimi? Mpumbavu ni wewe uliyesambaza au mimi? Mpumbavu wewe, umalaya wako umekushinda huko kwenye dating app, umetuletea huko kwenye harakati kuma mama zako. Nimekwambia ufute ujinga, sitaki na mtu, kwa sababu huku sikuletwa na mtu. Nakwambia hizi live hazitafanyika, hatutapiga nondo, la sivyo mpaka mrekebishe tabia.
Yaani Da Cecilia unachosema ni kweli kabisa.
Tumeshavumilia, tumechoka. Kila siku tunasema virus gani wanatoka, virus gani, kona gani wanatoka.
CCM sasa hivi UVCCM wanapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini hawatoi siri zao, wanamalizana wenyewe ndani kwa ndani huko UVCCM.
Pumbavu nyinyi. Wenyewe kwa wenyewe, alafu anaenda tena, haijatosha TikTok, mnaenda kusambaza mpaka X.
Eh? Lakini wewe mwanaharakati mwenzetu umekosa hata haya, unaenda kumposti kabisa mwanaharakati mwenzako na unasema kabisa waumbuke.
Wewe kweli ni mwanaharakati au wewe ndio UVCCM mwenyewe umekuja huku kutuvuruga?
Mshuzi, umalaya umemshinda kujishikilia, kagawa nyuchi huko Discord, kaona itoshi, kaleta na kwenye TikTok.
Eh?
Pumbavu.
Mimi naomba kuuliza kitu kimoja. Siku ile wale walivyowasha taarabu, walivyokuwa wanaimba zile taarabu, PFD alilia?
Ah, PFD naye anataka tumbaruze hapa, atuache.
Alia situchanganye hapa, akalie kuhusiana machozi. Mimi sitaki mtu kuchokoza na mtu
Analia unafiki, analia ni sisi tutukane kule
PFD
unafiki.
tusilie ndo alie.
angekuja kulia hapa kwanza, angekuja hapa kulia.
Aje kulia hapa.
Akalie
Kwa nini alilie kule? Ndio maana tukasema wanaume humu inaonekana kuna wanaume humu washaonyeshwa humu vikuti manyoya.
Hicho ni kidogo. Na wenyewe kule wanatutukana, na wenyewe kule wanatutukana mbona?
kama nyuchi wameonyesha hawa Discord, kalilieni huko Discord. Habari ndio hiyo. Discord ni ya dangulo, ya madangulo, sio tena ya harakati. Ile ni ya madangulo. Ukiwa Discord manake wewe umeenda huko kujiuza au kuonyesha uchi. Yaani ukiingia Discord kwa sasa hivi unaenda kuonyeshwa uchi, umenogewa na nyuchi za Discord.
I need the phone.
Na sasa hivi hakuna harakati yote inaendelea Discord. Ni nyuchi. Kwa sababu haiwezekani ukarekodi vitu visivyo vya kipuuzi ukavisambaza ukaacha vitu vya maana. Kwa hiyo Discord kuanzia sasa hivi kama mwanamke yupo huko ni anatafuta bwana huko, ni sehemu ya dangulo. Upo dangulo la kimtandao, app ya mtandao ya kidangulo ipo huko, ni sehemu ya WhatsApp, anapigiana video call, wanakonyezana huko, wakishafanya yao wanakuja kutuletea ujinga hapa. Acheni kuongea, sisi tuna focus na mambo yetu, mnatuletea usenge. Mmeonyeshana vya kuonyesha huko, mnakuja msiongee hizi hizi, hakuna, tutaongea kama Samia tunamuongelea ni yeye ni nani. Aendelee kesho leo tukinyamaza kesho atasambaza kitu kingine. Tumempa ya time asambaze na hivi vitu. Pumbavu. Umalaya wako nenda kaufanyie huko Ulaya kwenu huko. Usijui Ulaya ulikoenda kwa linki huko. Upo. Huku tunataka watu ambao wako serious. Mkae pembeni. Mkishajitoa kwenye harakati, nendeni mkaendeshe live kama wanazoziendesha wenzenu waliojitoa kwenye harakati.
Wafute jina langu, wafute jina langu pale juu, wafute.
Hatutawafuatilia huko, tukaneni, fanyeni mnayoyafanya, turekodini, mfanye mnavyotaka, hatutawasemea. Lakini ukiwa ndani ya harakati kutuletea ushuzi, tutakupa. Nakwambia futa hivyo upumbavu wako, udangulo wako, endesha vizuri Discord. Discord ulioianzisha ya kiudangulo ambayo tulitangaza kuwa ni tuliipanga kwamba Discord ni sehemu ya mikakati ya kiharakati, watu ambao tunataka kukomboa nchi, tuko serious, lakini sasa hivi imegeuzwa kuwa ya madangulo ya kujiuza.
Na Trump ukipanda hapa juu usije kutunyamazisha, ukipanda hapa juu usitunyamazishe. Usilete taharuki.
Mnawachukua kaka wa harakati, mnaenda kuonyeshana nyuchi huko, akitoka huko anachanganyikiwa, wanakuja kutukabili sisi, wanakuja kutusema sisi kwamba tulieni nyie, acheni. Kumbe wameonyesha nyuchi huko. Wengine wanapotea kwenye harakati kabisa. Kwa sababu gani? Hamko serious. Na kweli kutokuwa serious mmeuonyesha live, kutuposti, kwenda kuposti vitu vya kijinga.
Shaonesha manyuchi yao kwa wakianza kuambiwa tu ukienda kule na kutaja wanaondoka kwenye harakati.
Waende zao huko. Wanaharakati watakuwa hao.
Tunasema kwa namba nyingine ya jamaa kubwa
Unaenda kuposti kitu kisicho na maana, unaambiwa futa, eti sifuti, unamuumbua na unanijua mimi wewe. Yani unaniumbua, yani nizailike, yani niache kuzailika na nizailike, nikazailika kwa mafuele huko ambaye ataniwekea mtungo siku hiyo akinikamata, ananiletea watu wafungwa waliofungwa miaka 20 huko, anakuja kuniwekea mtungo hapo.
haiendi inakacha ili zetu kaanza kabisa
Watu wanatembezewa nani, ukikamatwa na mafuele huko mtungo unakuhusu wa watu 20.
itakufa
Alafu mimi uniambie unanizalilisha. Si huko ndo nitazailika.
mara nyingine msubiri
Kuogopa mdudu hapa.
Wapuuzi wewe. Niache kumhofia mtu ambaye anajua kwamba nikishakamatika hapa nimeisha,
Peremende.
kuna moja ndo anazo huko
unaniambia eti unanizalilisha kwenye post. Nenda kafute. Usipofuta nakwambia nenda, na ukifuta ukae pembeni mbwa wewe.
Haya mambo hayaishi.
Huna cha kusema sasa hivi kwa sababu haujaniumbua mimi.
Kwenye hizi harakati watoke.
Akaingia kuja kwenda ugwete ya moto ugwete ana tabu
Toka asubuhi ndio, kwa sababu hiyo posti imedumu masaa 24 mpaka sasa hivi.
akabana kila bwete tena wewe unakula pesa black
Usituambie tangu habari za kusema siku nzima. Siku nzima ni mpaka asikie kwamba yeye ni dangulo.
Wale watu 1000 walioangalia ni wadogo.
Soko
Wale watu 1000 walioangalia ni wadogo.
Yeye ni dangulo. Kuna mtu anayejoin sasa hivi. Discord ni sehemu ya madangulo. Kwa mtu ambaye aliyoko Discord wa kiume
kulewa hapo mtu akatoka nani
Uza wanaonesha uchi.
anafuata uchi.
wakati mikono
Wanajiuza huko, wanafuata uchi.
Wanakojozana.
Mwanaume aliyoko Discord anaenda kufuata uchi. Mtu ambaye yuko huko Discord anatafuta bwana, ni dangulo. Ndio maana huko
Trump naomba unyamaze, Trump nyamaza, acha hii kesi usiingilie.
ndio maana hawaposti vitu vya maana, wanaposti vitu visivyo na maana.
Nyamaza.
Kwa sababu angekuwa anaposti vitu vya maana tungesema wanaharakati. Wapuuzi nyie.
Muache Mkomba amalize dukuduku lake. Nyamaza Trump, hujui kilichotokea.
Tumewanyamazia, tumechoka. Tumewanyamazia, tumechoka. Mmefanya mambo mengi sana, mengi sana. Mmetukabili, mmetutukana, mmefanya, lakini tumenyamaza.
Mama ndo tunatoka wanaume kwa
Tena mlivyo hamna haya, mnakuja kwenye inbox zetu. Tumetuma clip kila kona, mtaumbuka. Sasa ndo nataka leo muniumbue vizuri. Wapuuzi, madangulo nyie. Ndio maana nimedili na Mwangaza. Mwangaza, hiyo Discord tulianzisha, tuliitangaza kwa ajili ya harakati. Sasa wewe umeigeuza imekuwa ya dangulo, Umechukua madangulo wako umewaweka kwenye room na wanaume wamefuata huko nyuchi, wakishatoka huko wanakuja kutukataza sisi kwenye live tusiseme chochote.
Mama tulia basi. Naongea nipeni, naomba niongee dakika.
Habari ndio hiyo. Hiyo Discord ni ya madangulo na ukafute
Naomba sawa.
Hatupigi nondo Trump, hatupigi nondo,
udangulo wako. Hakuna nondo leo,
Sawa.
hatupigi nondo hapa leo.
hakuna nondo leo.
Hatupigi nondo, hakuna nondo hapa.
Sawa. Sipigi nondo, nisikilize.
Hakuna nondo.
Sipigi nondo basi.
Wala usituambie hakuna nondo, hakuna mtu wa kusema ushauri, hatutaki ushauri.
Tumekuja tumepandisha live leo kwamba tunatangaza Discord kama tulivyoitangaza kipindi kile, kila live tunapanda, jamani jiungeni Discord, jamani Discord sasa hivi imeingiliwa ni ya madangulo.
Sawa. Sawa.
Ndio maana hawaposti vitu vya maana.
Basi zangu. Mkomba.
Wakina Bagonza wamepiga nondo juzi, hawajaposti, wameposti vitu vya ugomvi. Ni madangulo, ni Discord ya madangulo, ni hapo kama za dating zingine.
Basi naomba niongee dakika moja.
Usilete taharuki, usilete taharuki wala
Na wanaume walioko huko
Sawa. Sawa,
upatanisho.
wamedata na nyuchi za madangulo.
sio taharuki. Sawa. Sio taharuki dada.
Haya, ngoja tumkaribishe nani Trump. Trump karibu.
Usiteleze tu kamanda, usiteleze kitakuvaa.
Hey, jamani, yani hey. Mimi jamani, kamanda Arusha, dadangu kipenzi, bibi wangu wa Mkomba, Saudi Arabia, naomba tu nashuka chini ya miguu yenu. Watu wanawatambua, watu wanawaheshimu mno, watu wanawakubali mno, dada zangu, watu wanawakubali mno, yani watu wanawakubali mno, yani kama ikiwapendeza, yani ombi langu tu, kama ikiwapendeza hayo matusi matusi huku tu, hayo matusi matusi hayo yaishe. Nyewe mtangaze tu Discord ni mbaya hivyo, lakini tupunguze hayo maneno, yani tunaombeni tutumie, yani
Ndio yanaongeza ladha kwenye chakula, bila chumvi kinanoga.
ninaomba basi kipenzi changu, naomba tu kamanda wangu, naomba tu kamanda,
Uliponichafua mimi nimeposti posti yangu kule, nimekuja kutukana na wananchi.
najua, najua, naomba
Yaani wananchi wanayeniamini, wanayesapoti ninachokiongea, wanakuja leo kunigeukia mimi, wanaona kama sina akili.
sawa
Kwa mtu mmoja, taira mmoja tu, taira ambayo limekurupuka huko, sijui limetokea wapi.
sawa.
Kwa nini kwanza kama ni mwanaharakati, kwa nini aliposti zile ile clip?
Matusi na waliomwaga damu, je, matusi na kumwaga damu bora kipi?
Kwa nini?
Mimi mwanaume naongea jamaa, hata mwanaume anaongea
Matusi na kumwaga damu bora kipi? Bora kipi?
kamanda, mbona unaniheshimu kamanda? Mbona unaniheshimu kamanda wangu? Je, bishana mimi kamanda?
Lakini kwa hili naomba tu ukae pembeni. Ngoja niweke heshima kwenye miguu kwa hili. Kwa hili naweka heshima kwenye boksi. Hem, kaa tu pembeni kwa sababu nina hasira, ningekopo najua anapokaa kijijini kwa huyo binti, ningeshapanda gari nikamfuata, nimkungute nitoke na shingo yake. Ningeenda kumkata shingo leo leo.
Mkikasirisha waga upendi uingiliwe.
Oh, Amkomba naomba basi, Amkomba naomba mama yangu usiongee tena kipenzi, naomba. Yaani hizo hasira najua, naomba mama yangu. Tunategemea na watu wengi hapo chini wanatusikiza watu 100 wamekuja wengine
Na wewe ukitoka hapa unaenda kule upande wa pili tena kawaambie hebu kaenda kawaambie
wengi. Nime asija
wameshakuonesha. Sisi huko hatuonyeshi, kawaambie wafute. Wakifuta ndo nashuka hapa chini.
sawa, nimeshawaambia huko.
Wasipofuta
Sawa baby, baby tulia.
wafute mpaka kieleweke, mpaka wafute.
Kamanda wangu, kamanda wangu, nisikize kamanda wangu.
Kwa nini wanatudharaulisha hivyo? Wenyewe ni wapiga nondo, wapiga mavuzi. Ni wapiga nondo wala wanywa mavuzi.
Kama da Amkomba wangu, yani nakuomba, yani hayo mimi naenda huko, naenda kule sasa. Ninavyoambia
Nenda kwanza kawaambie wafute. Nenda kawaambie wafute. Alafu atuombi.
sawa.
Ukawaambia wamesema hivi kuma mayo futa hiyo, hivyo hivyo.
Akiba si mtu. Sawa.
Nenda kawaambie hivyo.
Do I say?
Wafute, hatuombi.
Yani
Yaani Samia yani mimi Samia Makalio nije kumwogopa na mwanaharakati ambaye anaenda kunichafua. Si nitakuwa chizi mimi.